Serikali za kaunti wameagizwa kufanya kazi kwa pamoja ili wavutie wawekezaji wengi ndani na nje ya nchi.
Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki alikuwa mgeni rasmi akizungumza kwenye kongamano la kimataifa ambalo linafanyika mjini Kisumu. Amesema kwamba Nyanza iko na nafasi nzuri kabisa ya kutekeleza uwekezaji. Mwanahabari wetu Judith Cherono Omondi ana mengi.
Omondi.
Kongamano ya kimataifa la uwekezaji limeingia siku yake ya pili leo hii, hafla ambayo imeleta pamoja kaunti sita za magharibi mwa Kenya pamoja na sekta tofauti za serikali na za kibinafsi nchini Kenya, vilevile nchi za ng'ambo. Baadhi ya viongozi waliozungumza wamesema kwamba hii ni ithibati ya maono ya pamoja ya kubadilisha Nyanza kuwa kivutio cha uwekezaji na chenye uwezo mkubwa katika kilimo, uchumi unaotokana na maji, miundombinu, utalii na viwanda.
With great hope and optimism, we have all gathered in this lake city of Kisumu today to redeem this region, transform its thinking, and reclaim its lost glory.
Profesa Nyong'o aliongeza kuwa ukanda huu wa Nyanza uko tayari kwa ushirikiano wa kimataifa ambao utachochea ukuaji wa uchumi na ufanisi wa maisha endelevu. Aidha, aliongeza kuwa kaunti sita za kanda la Ziwa ndizo viini vya maendeleo na kuwa ziko wazi kwa wale wanaonuia kufanya biashara mbalimbali ili kuimarisha maisha ya wakazi.
Intra-regional trade and enhancing connectivity between counties and neighboring countries, we will open new markets, enhance supply chains, and facilitate the exchange of both goods and services. Creating favorable policies and trade partnerships will build stronger economic ties in the East African region. The vast
Good conference. I plead with you next time, let's not blame each other. Involve more leaders, the members of parliament from here, the members of county assembly, and even representatives of community. People may not be very learned, but they can pick an issue or two from a conference like this one.
Kongamano hili litafungwa hapo kesho, huku naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki akitoa wito kwa magavana na wawekezaji akisema kuwa kuna haja kubwa ya kufanya kazi kupitia ushirika wa ubinafsi na umma. Judith Cherono Omondi, NTV, kaunti ya Kisumu.